Ambao watakwenda kuivaa timu ya taifa ya Morocco katika mchezo huu wa kufuzu hatua inayofuata, yani nusu fainali, si ndivyo? Robo fainali chezo ya Ijumaa hii tarehe 22.
Na mbili.
Ni motisha ambayo inaweza kuongeza kitu kwa wachezaji ukizingatia mchezo huu muhimu.
Yeah, inaongeza kitu kikubwa sana. Unajua, mara nyingine kwenye mpira hamasa inaweza ikaamua mechi. Yaani namna ambavyo wachezaji wako na utayari wa kimwili na kiakili kuelekea mchezo husika, unaweza ukasaidia kabisa kuamua mechi na mkapata kile ambacho mlikuwa mnakihitaji. Na kizuri ni kwamba mzigo tayari umetolewa mapema, milioni 260 ni fedha nyingi sana kwa maisha yetu, na hata kwenye crew sidhani kama wanafika watu 50. Mara nyingi ukijumlisha kikosi pamoja na benchi la ufundi na wale watendaji wengine wanakuwa labda 40. Kwa hiyo ni fedha ambazo hata ukizipitisha kwenye mgao, mgao utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo hela kutolewa mapema inawafanya wachezaji wapambane zaidi na pia wakati wako uwanjani wanaweza wakawa wanaifikiria kabisa kwamba tayari kuna hela ambayo tuko nayo ambayo ni kama deni kwetu sisi, na ni sawa ile umepewa hela kwa ajili ya kufanya kazi ya mtu. Kiubinadamu tu lazima kuna namna unakuwa na motisha, lakini pia hata ile energy ya wewe kufanya ile kazi, kwa sababu tayari ushapewa malipo, unakuwa unapambana. Kwa hiyo ni kitendo kizuri cha kutoa fedha mapema kama motisha, lakini hamasa mara nyingi huwa inaamua mechi. Hata ukifuatilia kwenye ligi yetu timu hizi za madaraja ya kati zinavyokutana na Simba au Yanga, unaona namna ambavyo viongozi wa mikoa au sometimes watu wanaopatikana katika hilo eneo wamekuwa wakitoa ahadi mbalimbali ili kuwahamasisha wachezaji wapambane. Mnaweza mkawa mmezidiwa ubora na mpinzani wenu amewazidi level, lakini mwisho wa siku mnavyoingia uwanjani mnakuwa sawa pale na mnakuwa sawa kuanzia idadi ya namba, lakini pia mkiwa bora kimbinu, mkiwa bora katika kutekeleza yale majukumu ambayo mwalimu wenu amewapa kimbinu, lakini namna ambavyo mtakuwa na energy na kujituma kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, mnaweza mkafanikiwa kupata matokeo. Kwa mfano kwenye hii CHAN kuna timu ya taifa ya Kenya ambayo ukifuatilia zile fedha ambazo zinatolewa na rais wao, milioni 1 ya ushindi kwa kila mchezo katika ile michezo mitatu ya mwanzo, milioni 1 ya Kikenya ni sawa na milioni 20 ya Kitanzania. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wako national team ya Kenya hawajawahi kupata ile fedha. Sasa mtu akiwekewa fedha kama ile, manake anakuwa amehamasika sana kupambana kwa ajili ya maisha yake, kwa sababu atapata fedha, lakini pia kwa ajili ya matokeo ya timu. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni fedha nyingi ambayo inatosha kabisa kuwahamasisha wachezaji, kuwafanya kisaikolojia wawe na utayari na uwezo mkubwa wa kupambana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri, lakini baada ya hayo matokeo mazuri kuna fedha ambayo wao watagawana.
Sawa, saa 12 dakika 56 kwa majira ya Afrika Mashariki, na tupo nawe hapo YouTube. Nimeona baadhi ya watu, Busongo Kaseka, Irene wangu hujambo, sijambo. Yuko hapa Machenji Lupemba wa Inyonga Mlele Katavi, kwa sasa yuko Marekani, anasikiza bao la asubuhi japokuwa ni usiku. Anatakia ushindi Stars kesho dhidi ya Morocco. Sawa, good morning bao la asubuhi, good morning. Hussein Balozi wa Ilemi Mbeya Town, good morning bao la asubuhi, good morning. Halima Mkacha yuko hapa, Fedusi Sinkonde, Bundala Mafologo yuko hapa pia kitakia heri Taifa Stars. Ramadhani anasema nakubali sana Nashu, ni mtu kabisa wewe, hahitaji uchambuzi, hii nawapata vizuri nikiwa huku Singida. Sawa. Zengo Lutelemba anasema kutoka Songwe, kesho Taifa Stars ushindi tu bila chenga, Morocco mtusamee. Zuberi anasema da, anasema yeye aliwahi kupata hasara karibuni tu hapa 2024, alipigwa 450,000 kampuni fulani. Sawa. Yale mambo tulikuwa tunazungumza hapa kiwa leo ni TBT. Evans Simon, Jadili Muhumbi, Esi Dadi na Hussein Balozi wa Ilemi Mbeya Town Kenya ta mchezo anasema inawezekana ikiwa kila mchezaji atatoa performance A kwa dakika zote 90 kwa kucheza kwa nidhamu na kujitolea kiwanjani tunaweza kuwa winners. Sawa. Sandu Tara anasema nawapata kutokea uzuri kutokea Mbeya na Songwe Tanzania. Sema Samueli Musa jamani, Clement Mzize Lakini pia SD anasema wajina bado mapema sasa hivi, mtu kama Nazareth Upete atakuwa ndo anaamka. Haya, sawa. Hayo ni baadhi tu ya wadau wetu kutokea pale YouTube. Na wakati huu tunafikiri ni wakati wa kuwakumbusha kuhusiana na fedha hapa hapa ndani, ili tukirudi tumalizane na story ya Tanzania
Yeah, saa 1 kamili tunatoa hela baada ya dunia mpya.
ama michuano inayoendelea hivi sasa katika nchi hizi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Sasa hapa Tanzania imefuzu na imefanikiwa kufika katika hatua ya robo finali ambapo itakutana na Morocco. Na wakati inataka kukutana na Morocco kuna mambo mengi ambayo yameendelea, lakini kuanzia ndani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka kiasi cha shilingi milioni 200, lakini pia goli la mama liko pale pale kwa kuelekea katika mchezo huo. Ikiwa tutafuzu, basi wachezaji wataondoka na kitita hicho cha pesa. Ni motisha ya kiasi gani na faida gani kwa wachezaji katika kipindi hiki cha Sano?
Kwangu mimi naamini kwenye kila nyakati ambazo watu wanakaribia mafanikio ambayo mmeanzisha kwa safari ya kuhamasisha, naamini mpaka mwisho inabidi tuende hivyo hivyo. Kwetu sisi tumekuwa role model kwa wenzetu hapa Afrika Mashariki. Utakumbuka sisi hamasa ilianza kwenye ngazi ya klabu mpaka kwenye timu ya taifa. Kwenye mataifa ya wenzetu hapa, majirani zetu Kenya na Uganda, wao hawakuwa na hizo hamasa kwenye klabu zao, wala hatukuwahi kusikia kwenye timu za taifa. Ila sisi baada ya kulionyesha hilo jambo linawezekana kwenye timu yetu ya taifa, wenzetu wameona limekuwa na msukumo mkubwa kwao na wenyewe wakaamua kuliimbaki kwao. Kwetu sisi hamasa ni sehemu ambayo imetuletea mabadiliko makubwa. Leo hii unaweza ukaimagine wachezaji wanafikiria bonus ambazo ziko kwenye namna ambavyo wanaperform kila mchezo. Fikiria pesa wanazopata za kununua magoli ya Mheshimiwa Rais, lakini sasa hivi tunavyozungumza magoli is not an issue. Hela watapewa ya magoli, lakini sasa hivi kadri wanavyo advance kwenye hatua za mtoano, pesa inazidi kuongezeka. Huku kwenye hatua makundi hapakuwa na kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ilikuwa ni kusecure tu nafasi ya sisi kuingia kwenye hatua mtoano. Kwa kule tulikuwa tunapewa hamasa ya magoli, lakini huku tuliko sasa hivi robo finali linanunuliwa goli, lakini pia kila hatua ina bonus yake. Timu imefika fainali kuna milioni 500, timu imechukua ubingwa kuna bilioni 1. You can imagine hauwezi ukachukua ubingwa bila kufunga, huwezi kwenda nusu fainali bila kufunga. Kwa hiyo lazima, kumbe tunagundua sisi Tanzania hamasa yetu imekuwa babu kubwa, kwa sababu licha ya kwamba tu timu itafunga magoli tutaenda kwenye hatua zinazofuata, lakini kumbe kila hatua tunayofika wachezaji wetu kuna bonus wanaiacquire. Kwa hiyo kwangu mimi naamini hamasa imekuwa na sehemu kubwa kwenye mchango wa maendeleo wa timu yetu ya taifa kwenye mashindano, na tunawaona wachezaji namna ambavyo wanahamasika hata wakati wanapokea fedha zao baada ya mchezo. Unaona ni wachezaji ambao kweli walikuwa wanapambania taifa, lakini walikuwa wanajua kuna deni wanalo nyuma la fedha ambazo wamewekewa. Na uzuri ni kwamba hakuna limit, yani nyinyi kadri mnavyofunga mnapewa hela zenu. Kwa hiyo mimi kwangu nilichopenda ni kwa watu ambao wamejitokeza kuendelea kuhamasisha, kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Pia hao wote wamekuwa wakichagiza kila siku. Let's say leo nikimuuliza mchezaji yoyote wa Taifa Stars, hivi una uhakika mkishinda goli moja mnapata shilingi ngapi? Atanitajia fedha Mheshimiwa Rais, lakini hatokuwa na majibu kwa sababu hajui zingine zitatoka wapi, ila anajua zitakuja. Kwa sababu kuna mechi Taifa Stars wameshinda, Mheshimiwa Rais anatimiza ahadi yake baada ya mechi, lakini tunaona kuna wadau wengine wanajitokeza na vitu vimekuwa havitabiriki yani.
Sure.
Kwa hiyo wachezaji wanajua wana kipindi kizuri cha kuvuna pesa nyingi kupitia timu yao ya taifa. Na nafikiri kwa kuiweka vizuri zaidi ni kwamba sio tu tutazame hamasa kwenye timu ya taifa, lakini mimi naamini hiyo hamasa imetumika kuleta thamani kwenye timu ya taifa. Leo hii ukiangalia value ya wachezaji wetu kwenye timu ya taifa imeendelea kuwa kubwa. Yaani leo hii mtu anajua kama kina Ilika hawa, kina Msindo, ukiangalia kina Pipino, Idinado ni wachezaji kina Sopu ni kina, au ni wachezaji ambao wameonja ladha ya goli la mama kwenye timu ya taifa. Huko kwenye klabu walikuwa hawapati hicho kitu.
Sure.
Bonus hizi wanakuja kuziona, kumbe na huku ndo maisha yao wenzetu wanaishi kwenye klabu zao. Kumbe taifa ndo limepewa bonus kubwa. Kwa hiyo thamani ya timu ya taifa Mheshimiwa Rais hapo ameipandisha by far, kwa sababu Zamani ilikuwa inajulikana Yanga na Simba wana bonus na nini, lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais kaweka kwenye timu ya taifa, na still wachezaji ambao walikuwa hawaioni thamani kwenye klabu zao kwa sababu hawapati hizo hamasa wacheze michuano ya kimataifa, wamekuja kukutana na hiyo hamasa ya Mheshimiwa Rais kwenye michezo ya timu ya taifa.
Mm.
Maana yake ni kwamba wakirudi kwenye klabu zao wanaenda kuwa mabalozi kwa wenzao.
Mm. Kabisa.
Jamani, kumbe timu ya taifa siku hizi kuna maisha jamani, kuliko hata kwenye klabu zetu hizi.
Mm. Mm.
Yaani timu ya taifa ina bonus kuliko huku kwetu. Kwa hiyo hiyo inatoa hamasa kwa wachezaji wenyewe ambao washaenda timu ya taifa na ambao hawajaenda, kwa jamani tupambane. Kumbe sasa hivi kuvaa jezi ya timu ya taifa ni thamani kubwa sana umekuwa umepewa na taifa lako.
Sawa sawa. Sawa, saa 1:07 kwa majira ya Afrika Mashariki, niko hapa na wewe na hii ni Kampa Kampa tena. Samuel Musa anasema jamani, Clement Mzize kauzwa na Yanga. Subiri kwanza, tunazungumza habari za Tanzania na timu ya taifa. Tukifika huku wa Yanga tutakuja kukuambia kinachoendelea. Kaa hapo hapo kisikiliza Bongo FM 90.0. Magembe Masanja anasema taarifa 6 bingwa CHAN. Sawa. Hussein Balozi anasema Morocco ni timu ngumu but kwenye mpira inawezekana. Sawa. Asher Joseph anasema nawapata kutokea Kibondo Kigoma, tupeane uchambuzi wa kina. Sawa. Magembe Masanja anasema Tanzania bingwa CHAN. Petro Kitangaja anasema miwani ya Chisano imekaa kama dokta vile. Esidadi anasema nimekupata Esidadi. Sawa. Sangudi Mayela anasema tupo pamoja.
Sidadi usome. Sidadi nakusomea kwa niaba yako. Ngoja niingie YouTube dakika moja hapo.
Hivi dadi si ndio hiyo dadi inagawa hadi magari?
Sawa.
Ngoja.
Kina yami yami.
Ngoja.
Yami yami.
Wewe siku hizi umehamia flavor. Huyu vipi huyu?
Hatari, hatari. Wakati mnazungumza hayo pia mimi namsaka mshindi hapa kwa
Na hivi ile
Okay.
sababu tuliahidi tutatoa pesa. Ehe, ulisema ile?
ni V8, nimeona picha ni V8.
Watu wanatoa.
Unamuuliza nani? Unamuuliza nani?
I say.
Tuwe ndo tuambie tuthibitishie.
Tutafute hela bwana sisi.
Yeah. Busongo nimekupata pia.
Tuthibitishie. Ehe, nimempata mshindi eh. Halo?
Eh,
Cheo Utengano naongea. Unaitwa nani, upo wapi?
unaongea na Abdalla, unaongea na Arifa Abdullah na naongea nikiwa Kilwa.
Ah, kaka umechanganyikiwa mpaka jina lako unalisahau.
Furaha hiyo.
Hatari, umeelewa nini ambacho kinafuata hapa eh? Aha, kuna ujumbe umeingia kwenye simu au ni msikilizaji unajua tu mida kama hii ni ya washindi?
Kuna ujumbe umeingia kwenye simu.
Hongera sana ndugu yangu, 100,000 utaifanyia nini siku ya hii leo?
100,000 nilikuwa nadaiwa ada ya shule ya mwanangu.
Aha, kwa hiyo itaenda ku clear hapo mambo ya nyoke, mtoto akasome. Sawa sawa ndugu yangu, nawaambia nini watu wengine ambao hawashiriki wakiamini hakuna pesa kutoka kwa Mshua?
Naambia wacheze, huu mchezo ni wa kweli.
Kabisa kabisa. Sawa sawa, endelea kusikiliza Bao la Asubuhi.
Asante sana.
Mshindi wetu wa kwanza kabisa huyo amejishindia pesa kutoka kwa Mshua. Mshindi wa pili anakwenda kutoka saa 1 na dakika 25, muda ambao utakwenda kutoa shilingi 100,000 nyingine kwa watu 20.
Mm. Mm.
Kama ambavyo unasikia shuhuda wanapata pesa, lakini nikukumbusha kwamba namna ya kushinda ni ile ile.
Mm.
Nenda sehemu ya kufanya miamala, tuma buku lako kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni 553111, kaandike kumbukumbu namba ambayo ni 333 ama neno bongo, kiasi ni buku pekee. Nenda kathibitishe kutoka kwa Mshua kwamba umecheza kwa kuandika namba yako ya siri na utabonyeza namba 1 kwamba umecheza. Baada ya hapo ujumbe utaingia kwenye simu yako kwamba umeingia kwenye washindi ambao wanakwenda kujishindia pesa siku ya hii leo.
Mm.
Tuna draw mbili kubwa weekend, lakini pia leo usiku milioni 10 inatoka, kila mmoja anachukua milioni moja moja.
Mhm.
Sasa Cheo na Nation, nimepita huko YouTube, nimekuta Esdadi hapewi ushirikiano kama wengine.
Kwani Chisano kwenye script anaenda kama nani?
Ndiyo kabisa.
Sasa Esdadi bwana ameuliza, ila wazee kioo mnakionaje kimewaka? Sasa Esdadi mimi kweli nimejiridhisha kimewaka, kimewaka,
Aha. Kioo cha Bao la Asubuhi bwana ni hatari, unakiona mwenyewe kabisa pale YouTube.
na kimekula nembo.
Na switcher.
Sisi tusaidie.
Switcher, hebu tusaidie tu tuone kioo cha Bao la
Sisi tusaidie.
Sasa bwana,
Asubuhi. Switcher, DJ Omi, baba wa kambo, kwa nini unatuhujumu DJ Omi bana?
Yaani unatusaliti hata sisi
Mi
nakushukuru.
tunaweza.
Bwana, DJ Omi. DJ kwa hicho ndio kioo cha Bao la Asubuhi.
Sasa bwana.
DJ Omi ana utani kweli kweli.
Sasa bwana.
hata hapo sio mbaya.
Ehe. Hapo sawa.
Ewa. DJ Omi the Step Daddy.
Kioo cha Bao la Asubuhi hicho, ndugu msikilizaji na mtazamaji ambaye unatutizama kupitia YouTube.
Sasa bwana. Hii script umeandika wewe?
Pale YouTube pale unayetutazama unaona hizo heleni zinavyo ng'ala ng'ala.
I say.
Cheo umeona ka New York?
Jipsi choni. Anyway, sawa. Sasa ukiachana na haya mambo yote ambayo tunafanyiwa sisi kama Tanzania, kuna fitna zinaendelea kama ambavyo unanifanyia nyinyi hapa.
Fitina hazikosekani.
Baadaye
Kama wewe ulimfanyia Sdadi. Sawa.
sawa. Fitna zinaendelea. Siku ya jana kulikuwa kuna purukushani nyingi sana mtandaoni kuhusiana na hii robo finali kati ya majirani Tanzania na Kenya. Sasa Kenya bwana, kupitia mitandao yao ya kununua app, ambayo huwa wananunua app, wakishamaliza kununua app hizo app wanatumia kununua tickets mtandaoni. Sasa wamekuta zina load kwa muda mrefu kutokana na jam ya watu, lakini pia kutokana na hizo app kushindwa kuhimili labda vitu kama hivyo, kwa sababu Kenya bwana na mpira, siku za hivi karibuni kulikuwa hakuna shughuli wala hekaheka nyingi, wala ligi yao haikufika huko.
Yes, walikuwa wamefungiwa ndio.
Na uzuri wa Kenya bwana, vitu vingi wanavifanyia mtandao. Unaweza kupanda bajaji kule au bodaboda unamlipa kupitia
Mtandao.
Lipa namba.
mtandao, ambao pale saa 2 tutakuja kuzungumzia ni mtandao gani. Sasa walikuwa wakifanya manunuzi yao ikashindikana kutokana na watu kujam na nini na nini, trafiki kuwa kubwa na vitu kama hivyo. Sasa wakaona watashindwa kwenda uwanjani siku ya Ijumaa, wafanye nini? Njia pekee ambayo wameifanya, kwa sababu wanahisi watashindwa kuishangilia timu na kuisupport, wakaona waharibie na Tanzania. Can you imagine? Wameharibia Tanzania, nao wamekuja kwenye tiketi za Tanzania wamekuta hazina jam, hazina traffic, wakaanza kuzinunua.
Na wanasema kwa sababu tiketi si ni 2000.
Kwa ndo kinachoendelea sasa hivi. Sasa mimi nilichowapenda Watanzania wamekuja vizuri, akasema hivi nyinyi mnavyojisumbua, mnaingizia tu nanili mapato, sababu si yenyewe hata huko mnapotaka watu hawaendi, si unanielewa? Kitu ambacho kimepokelewa tofauti sana mtandaoni baina ya Watanzania na Wakenya wa mtandaoni. Hayo ilikuwa ya mtandaoni. Sasa bwana, ukitazama kwenye mjadala huu wa mtandao unakuta Kenya kweli wanatuhitaji, yaani fitna haijaisha.
Wako serious mno.
Sasa Tanzania ilijizatiti mapema. Kuna baadhi ya mashirika, makampuni ambao walijitolea kununua tickets. It means zile tiketi tayari zimenunuliwa. Wao walikuwa wanawafurahisha Wakenya mtandaoni kuambia kwamba sisi hatutoenda, lakini ukweli ni kwamba tayari tiketi zetu ziko saved, zimenunuliwa na watu watakwenda uwanjani na uwanja utajazwa. Sijui umeona hii picha. Sasa mimi natamani Ijumaa ifike, ambayo ni siku ya kesho, nione pale Benjamin Mkapa, lakini nione Kasarani nini kinakwenda kujiri.
I see. Wako serious mno na hii vita.
Kenya wameshaona sisi ni sehemu ya kwenda sisi ndo tobo lao.
Si tunawapeleka sana mjini.
Wameshaona hapa wanajipata.
Yani na wanapata followers. Kuna radio moja ya Kenya bwana, ukisoma comments, yani kama comments ziko 70, 50 ni za Watanzania. Na mpaka kuna ule umbea wa Watanzania ndio ambao unasikika kule. Yani da.
Unajua Watanzania ni yani nakwambia Watanzania wa mtandaoni na Watanzania, ndio maana nikasema Watanzania wa mtandaoni wamesema waende, lakini Watanzania live tulioko nao sisi tunajua tunaenda uwanjani. Kwa hiyo Watanzania wa mtandaoni na Wakenya watakutana na kitu kingine kabisa.
Yeah, mimi nimeona kweli baadhi ya video za watu wakinunua tiketi.
Sure.
Kuna wengine wananunua kwa kompyuta, wengine kwa simu wanarekodi, zinaonekana. Lakini mimi na Watanzania ambao wananisikiliza sasa hivi hawapaswi kutishwa na hizo maneno.
Kwanza hata hawajatishika. Yaani cha msingi nikwambie, focus iliyopo sasa hivi Watanzania bwana, Ijumaa tunaenda kujaza uwanja.
Ehe. Yeah, yani usitoke mchezoni kwa hizo kelele za hizo ni kelele tu, ni ngenga za huko mitandaoni, lakini tickets zipo na access ya kuingia uwanjani kwa mtu yote ambaye atafika uwanjani na ataweza kununua tiketi na uwanjani ataingia.
Yeah.
Kwa hiyo watu hata wasiwe na wasiwasi. Tiketi 100, lakini naona haina impact yoyote ya
Haina impact yoyote kwao. Ni kitu fulani hivi ambacho pia naamini kinatumotivate sisi wa Tanzania kwamba tupambane, tufuzu robo finali, tufuzu nusu finali, na Kenya tuwaombee hivyo hivyo.
nusu finali.
Unajua adui yako unamwombea umri mrefu wa kuishi. Kwa sisi ehe.
Ili aone mafanikio yako.
Sasa mafanikio yetu sisi nataka tukayachukulie pale Kenya Kasarani. Ehe.
Hilo liko wazi na
Nataka tukayachukulie tarehe 30 pale mafanikio yetu tukiwa tumetulia na wao wamejaza uwanja na sisi tupo tumejaza uwanja, afu tukimaliza tuna parade fulani amazing pale pale.
pale pale Nairobi.
Sisi tunatokea na Tarakia tutafika pale Rombo, wanaotokea Namanga watatokea Arusha. Yaani yeah.
Na kuna ule mpaka wa Sirari kule Mara. Watu wa Mwanza, Kahama, Geita, Tabora, wote wapitia kule.
Sure. Wana kochi sana watatokea Sirari.
Sasa hivi si uko huko mjini atatoka.
Si tunaenda Nairobi. Kwa hiyo akirudi wewe vipi uende nyumbani bwana?
Apite kwao kwanza.
So kitu kilichotokea Kenya ndio kitu kama hicho. Huko mkitokea Kahama mnaweza mkatokea Mbeya. Kwa hiyo nyinyi mtatokea Mbeya.
Ya, sisi wa Mbeya
Safari yenu itakuwa ndefu sana.
ni ndefu.
Unanipa kazi sana kuwazuia nyuki wa Tabora.
Sasa bwana, hayo ndio yaliyojiri katika hili la Taifa Stars ambalo tumeanza nalo asubuhi ya leo, na mtandaoni mambo ndio yako hivyo. Kwa hiyo nafikiri CHAN inazidi kunoga. Kwa hiyo kama upo mbali na CHAN, jisogeze karibu, chukua tiketi yako mapema. Ijumaa tukutane pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Sawa, Kampa Kampa tena inaendelea na stori za hapa ambapo Azam FC yuko hapa baada ya kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Police FC kwa mikwaju ya penalty kama mnakumbuka, dakika 90 zilimalizika kwa bao 1-1. Sasa Azam leo ataendelea na mchezo wa pili dhidi ya AS Kigali ambapo nao wameshinda mchezo wao wa kwanza. Sikia machache kutoka kwa nahodha wa kikosi hicho Sospeter Bajana, yuko hapa ndani ya Bao la Asubuhi. Sospeter, habari za Kigali, habari za mashindano, tuambie nini ambacho kinaendelea katika mchezo wa leo.
Maandalizi yako vizuri, tunashukuru Mungu mpaka sasa tuko vizuri na waliocheza mechi na recover, so ambao tukupata nafasi za jana nafikiri.